Heri ya mwaka mpya na Krismasi. Mungu akubariki sana ambao umepata nafasi ya kuona mwaka. Ni mwaka ambao ni wa baraka sana, na ninapenda kutumia nafasi hii mimi Pastor Francis Kenneth ninahitaji kutoa pongezi zangu za shukrani na nikikutakia heri ya mwaka mpya wenye mipango iliyothabiti ambayo inaweza kufanikiwa kwako wewe unayenisikiliza na kwako wewe ambaye Mungu yuko pamoja na wewe. Kama ilivyokuwa ada, tuliweza kupokea mwaka siku ya juzi, ilikuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia siku ya Jumapili, ilikuwa ni siku ya furaha sana. Na kama ambavyo nilikuwa nakufundisha almost katika vipindi vyote kwamba ili uweze kufanikiwa inatakiwa mwaka unapoanza uanze na Bwana. Ndipo mafanikio yanapokuwa makubwa sana kwa mtu ambaye unaweza ukaanza na Bwana. Sasa naomba tuangalie vitu ambavyo vinaweza kusababisha mtu uweze kufanikiwa ndani ya mwaka ambao una mambo yake makubwa sana, na haya mambo yanaweza kusababisha uweze kufaulu au ushinde kufeli. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kusababisha ukaweza kufaulu ni jinsi unavyopokea mambo. Uwezo wako wa kuyameza mambo ambayo yanasemwa juu yako ndio inajalisha wewe utakuja kufika wapi. Siku zote watu wanaofeli huwa wanakuwa na mapokeo mabovu. Mapokeo mabovu nikimaanisha kwamba ana mapokeo ambayo ni hafifu, na haya mapokeo yanapelekea mtu kuharibika kisaikolojia, na haya mapokeo yanamfanya mtu anapoyameza aweze kuanza kufuatilia mtu. Kuna baadhi ya mapokeo mengine hutengenezwa na shetani ambayo unayatengeneza, mtu anatokea na kukera, akikukera wewe unaondoka vile vile na ile hasira unaipeleka sehemu fulani, hauwezi kufanikiwa. 2023 ni mwaka ambao umejaa kibali mbele za Bwana, na kuna baadhi ya mambo nature inatakiwa vibadilike juu ya maisha yako. Vikishabadilika